Yes, mambo vipi? Na najua uko poa sana mshikaji wangu ambaye unanitazama kupitia Zakayo TV. All the way tuko Babati hapa kuelekea Arusha. Kubwa zaidi ambacho tunakifanya hapa ni kwamba breki fupi imefanyika hapa. Kikubwa zaidi ambacho kinafanyika ni kupata menu, sio bana? Baada ya menu, safari inaendelea mpaka pale Arusha na tutaanzia pale sehemu ya Tarangire ambapo ndipo tutafika kwa ajili ya kusalimana na wanyama mbalimbali ambao wako pale. Kama the way unavyoona mabasi yako hapa yametulia hapa kama kawaida. Vitu vikubwa sana viko hapa, watu wana morali, watu wana vibe, au sio bana? Vitu vikubwa zaidi ambavyo vinafanyika bana ni ziara bora sana hii hapa kuwahi kutokea. Langu jina ni Zakayo. Bali kupitishe moja kwenye magari hapa uone watu the way walivyo na vibe kubwa sana. Watu wana vibe kubwa sana, umulike humu ndani.
Vibe ni kama lote mzee, kama una hela huku kila unayemwona anakula chipsi hana hela.
Kwa kama kaa, kama kaa. Show show. Yes, kama kaa. Tuko live na Zakayo TV.
Anayekula chipsi humu ndani hana hela.
Wa tuko live.
Kubwa sana. Tuendelee huku.
Tuko live hapa.
Unakuta mtoto wa kiume anakula chipsi.
Nakula chipsi.
Wa tuko live jamani, serious.
Why na unaomba tomato, twende kazi huku. Twende kazi kama na man. By the way, nakupitisha kwenye magari ambayo tunayo hapa kwenye msafara kuhakikisha kwamba the way mambo yanaenda vizuri kabisa.
Na Kifimbo amekaa pale anasubiri vya bure.
Ili hapa ni gari namba 3, gari namba 3 ambalo liko hapa.
Sakifimbo anakaa pale anasubiri vya bure.
The full mkoko liko na watu wakubwa wamo ndani. Kama unavyowaona wamo ndani watu wakubwa sana humo wametulia. The way wametabasamu, wengine wako nje wanakula upepo hapo. Soon as possible naunganisha safari kuelekea gari naro.
Sana Zakayo. Tuko live na Zakayo.
Wenzetu kameramani maeneo fulani maeneo hivi.
Toa mkono. Tuko live na Zakayo hapa.
Bana, hebu naombeni kwanza mimi nipite.
Sana, au sio bana? Yes.
Sawa sawa.
Kana begi kubwa ningekuja nalo.
Na nikwambie tu kwamba tunaendelea na hili ni gari hapa kwa documents zilivyokaa kama inavyosomeka.
Hii ni gari yenye vibe kuliko gari zote.
Hili ni gari namba moja. Yes, hili ni gari namba 1 kama inavyosomeka kwenye nani yake, ikiwa inaongozwa na makamu wa chuo Kanji akiwemo ndani, lakini pia yuko na Mr Domeco 2025 26 kwa hapo kuhakikisha kwamba mambo yanawaka zaidi.
Na hii ndio gari yenye vibe. Dogo, sasa unatengeza sumu hii ndugu yangu.
Nikwambie tu kwamba hapa ni maeneo ya Babati Manyara. Yes, kitu ambacho tunakiona hapa ni watu wamejifunza vitu vingi maeneo haya pia, kwa sababu kuna watu walikuwa hawajawahi kufika hapa, kuna watu walikuwa wanatamani kufika Manyara Babati, leo wamefika. Vitu vingi sana viko hapa, watu wanapata vyakula, watu wamepata vitu vikubwa sana. Wengi wanasikia maeneo ya Manyara kuna baridi, lakini by the way jua limewaka ikiwa ni majira ya kuelekea saa 8 hivi, saa 9. Kwa ni vitu vikubwa sana ambavyo tunavishuhudia hapa. Nikwambie tu kwamba hapa ni moja ya migahawa ambayo waonyeshe moja ya migahawa ambayo tumetumia kupata chakula ni hii hapa hivi. Tumepata vyakula vingi, lakini sio mbaya kwa sababu mambo yako good sana, sio mwanangu? Mimi nikwambie kwamba endelea kufuatilia Zakayo TV, the home of everyone. Nikwambie nitakupatia updates zote ambazo zinatokea na kujiri kutokea maeneo mbalimbali ambayo ndani ya safari yetu tuko na msafara wa magari 4 kuelekea pale jijini Arusha the way. Hii ni msafara wa chuo cha waandishi wa habari Dodoma Media College. Langu jina ni host of all time, jina langu ni Zakayo. Unapenda kuniita the boy from Lake Zone. Na sio bana? Zakayo TV, the home of everyone. Na kutufuatilia tuko hapa live from Babati. Soon as possible tunaendelea na safari kuelekea Arusha. Au sio bana? Yes.
Zakayo TV, the home of everyone.